Sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad. Naam, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi haqquhu kama yastahiquhu hamdan kathira. Wa a'udhu bihi min sharri nafsi inna an-nafsa la'ammaratun bis-su'i illa ma rahima rabbi. Wa a'udhu bihi min sharri shaytani alladhi yaziduni dhanba ila dhanbi. Wahtarizu bihi min kulli jabbarin fajirin wa sultanin jahirin wa aduwwin qahirin. Allahumma ij'alni min jundika fa inna jundaka humul muflihun. Waj'alni min hizbika fa inna hizbaka humul ghalibun. Waj'alni min awliyaika fa inna awliyaaka la khawfun alayhim wa lahum la yahzanun. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah malaka fahakama fa'adal qaddara al-umura min al-adal falhikmatin lam yaf'al walhikmatin fa'al la yus'alu amma yaf'al wa kullu man 'adahu mas'ul. Wa ashhadu anna sayyidana wa 'azimana Mustafa Muhammadin alladhi idha qala fa'al المرفوع ذكره في التوراة والإنجيل وكذلك في الزبور المزمل بالفضيلة والمدثر بالطهر والعفاف والمبرأ من الشرور إذا تكلم وسامعوه وإذا عمل قلده تابعوه بالإخلاص وليس من أجل الظهور. اللهم صل وسلم وبارك على هذا النبي الأمين ورسول السيد السند العظيم ذي القلب الرحيم سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه ومن تبع وكن بحبهم كل الشرور. أما بعد. Ndugu zangu katika iman, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kuzitaka ziada ya rehema na amani zimwendee kwa kiongozi wa umma, bwana wa viumbe, si mwingine bali ni Mtume Muhammadin, Mtume Muhammadin, Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, sayyidul insi wa jani, bwana wa majini na watu, Mtume Muhammad. Ndugu zangu katika imani, leo tukianzia na kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala pale aliposema ndani ya Qur'an ya kwamba baada a'udhu billahi minash shaitani rrajim innal munafiqina fi darkil asfali minan nar walan tajida lahum nasira. Tumsalie Mtume, tumsalie Mtume. Allah anasema innal munafiqina fi darkil asfali minan nar, hakika wanafiki watakuwa katika tabaka la chini sana jahanamu. Walan tajida lahum nasira, na wala hawatopata msaada wowote, yani hata kuwepo wa kuwanusuru.
Jamaa, mbona mikutano ni miwili bwana, mbona
Wanafiki
kama mtu hataki ende zake.
ni baadhi ya wanadamu katika Uislamu. Hawi munafiki kafiri, tuelewane vizuri. Ukisikia mtu ni munafiki, maana yake huyu ni Muislamu, lakini moyo wake umegawanyika mapande haya, kipande katika Uislamu, sehemu nyingine katika unafiki. Wanafiki ndio waliokuwa sababu ya kuleta fitna katika mji wa Madina. Wanafiki ndiyo chachu kubwa sana ya kusambaratisha Uislamu na Waislamu. Wale ambao Mkikaa sehemu mnazungumza mtakayoyazungumza, akienda anakokwenda anazungumza mengine, yaani yeye hanaga msimamo mnafiki. Huku ataongea hili, huku ataongea hili. Kwa hiyo unafiki huu unatokana na husda, na husda hizi watu wanahusudiwa ni kwa sababu ya kuneemeshwa na Allah, na husda zinakuja kwa wanadamu kwa sababu tu Allah kawaumba viumbe na kaweka mitihani juu ya imani ya wanadamu. Ndio maana akasema ahasiba nnasu an yaqulu amanna wa yutraku wa hum la yuftanun, wanadhani watu kwa kusema tumeamini wataachwa bure pasina kujaribiwa, pasina kupewa mitihani. Mitihani ni sehemu ya maisha katika wanadamu wa Kiislamu, na neema ambazo Allah Subhanahu wa Ta'ala katuneemesha pia ni mtihani. Yaani ukiwa na mke ni mtihani, ukiwa bachelor ni mtihani, ukiwa na watoto ni mtihani, ukiwa huna watoto ni mtihani, ukiwa na pesa ni mtihani, ukiwa fukara ni mtihani. Yaani katika kila kona wanadamu tupo katika mitihani. Wa in lam tajid laka hasidan fa'lamu annaka fashil. Na kama hujapata mtu wa kukuhusudu, elewa kuwa wewe umefeli. Mahasidi wanamuhusudu yule aliyeneemeshwa na Allah. Wakishamulika jicho la husda, wakaona kile watakachokiona ambacho Allah kakuneemesha, wanahusudu. Hivyo binadamu wa Kiislamu tufahamu ya kwamba maisha yetu yapo katika mtihani, na yeyote aliyepewa mtihani na Allah ya kufanya ni mawili: pambana sana kumuomba Allah akupe nguvu ya kuweza kushinda mtihani ule. Katika mtihani wa Allah kuna mawili: ukifeli mtihani wa Allah unaangamia, ukifaulu mtihani wa Allah unanusurika. Mfano, ngoja nikupe mfano. Mfano, Allah Subhanahu wa Ta'ala amekujalia kukupa mtihani. Wewe ni Muislamu safi, Masha Allah, unaswali, unafunga, unatoa sadaka, unajizuia na maasi, unafanya amali nyingi za khairat. Mwezi ukaja, baba yako akafariki, mtihani si mtihani? Ikiwa utasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, maana yake umekubaliana mtihani huo. Ukipiga mayowe, we Mungu we, mbona baba yangu umemuua? We Mungu we, una hata huruma? We Mungu we, baba yangu alikuwa msaada wangu. Unakufuru hujakufuru? Huo mtihani umefeli hujafeli? Na unapokufuru madhambi unapata hupati? Maana yake unaangamia. Ukifiliwa na mtoto ukapiga mayowe ukaenda kutafuta ramli, bwana we mganga nitizamie, bwana we mwanangu kwanza kidogo akina makosa yoyote kimeuliwa, niangalizie nani kaua mwanangu. Mganga akaanza kutingisha tingisha tawile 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 tawile. Unasikia we mama we, angalia aliyeua mwanao ni yule mwanamume ambaye mlikutana naye siku ile. Aha, ni kweli. Ni kweli, si mnakubaliki sasa? Ukishakubali tu kwanza umeshafeli mtihani. Pili, Mtume anasema yeyote atakayekwenda kwa mganga akaambiwa yale atakayoambiwa, siku 40 swala zake hazikubaliki. Yaani hata uswali kwa kupiga uso chini ya ardhi, Allah hakubali siku 40. Na ili usamehewe lazima ulete taubatan nasuha. Ni mtihani sana kuipata tauba hiyo kwa baadhi ya Waislamu. Leo unatubia, kesho unakosea. Leo unatubia, kesho unakosea. Sasa hiyo taubatan nasuha utaipata saa ngapi? Na taubatan nasuha ina masharti manne au matatu. Jambo la kwanza, kubali mimi nimefanya kosa. Kiri katika moyo wako, kweli leo mimi nimekosa. Pili, nuia sitorudia tena kukosea. Tatu, Mwambie Allah akusamehe kwa makosa yale. Nani ambaye hajawahi kurudia makosa mara tatu mara nne hapa? Hiyo taubatan nasuha unaipata saa ngapi? Sasa ili uweze kujikinga na kupata nusra, ili siku ya Kiyama usiwe miongoni mwa wale watakaoangamia, jizuie na maasi, acha unafiki, acha kwenda kumshirikisha Allah, kubaliana na mitihani. Na katika dunia hii jifunze kumuomba Allah akupe subra, iwe katika maradhi omba subra, iwe katika njaa omba subra, iwe katika kila jambo omba subra, kwa sababu as-sabr huwa al-ilaj, subra ni tiba. Yani hata kama unaumwa, muombe Allah akupe subra, ili subra hiyo iweze kukusaidia wewe kupata njia iliyokuwa salama kwako kutatua jambo lako. Ukikurupuka utafeli, na ukifeli utaangamia. Tumswalie Mtume. Mada tulionayo ni wanafiki. Ndugu zanguni katika imani, wanafiki ni watu wabaya sana. Ngoja nikupe kisa fulani kiliwahi kutokea katika himaya miongoni mwa himaya zilizopita katika utawala wa kifalme. Alikuwepo mfalme ambaye alikuwa na mawaziri wake hawa wawili. Kulikuwa na waziri mkuu na naibu waziri mkuu. Hawa walikuwa ni washauri kindakindaki wa mfalme, na yule mfalme alikuwa na masharti yake. Mfalme alikuwa na masharti yake. Miongoni mwa masharti ya mfalme alikuwa hapatani na harufu ya kitunguu saumu. Hivyo akaweka sheria katika ikulu yake kwamba yeyote atakayetafuna kitunguu saumu asinikaribie. Ikiwa atanikaribia, adhabu yake ni kuuliwa. Wafanyakazi wote wa ikulu wakaelewa hilo, wasaidizi wake wakaelewa hilo, wananchi wake wakaelewa hilo kwamba mfalme wetu hataki harufu ya kitunguu saumu. Na hata Mtume anasema yeyote atakayekula kitunguu saumu asiende kuswali. Uongo kweli? Kwa sababu kitunguu saumu kinakera, na ndio maana mashaitani hawakai penye harufu ya kitunguu saumu. Yaani kama una tatizo ya mashaitani, wewe nunua mafuta ya kitunguu saumu original, uwe unajipaka mwilini, hakai jini kwenye mwili wako, kwa sababu ni tiba, na kitunguu saumu kina siri kubwa sana, si mada yangu. Sasa katika harakati ya kuendelea kuishi, huyu naibu waziri akawa ni mtu wa karibu kwa mfalme kuliko waziri mkuu. Ikaonekana utendaji wake kazi unamvutia sana mfalme, hadi mfalme akampenda, akawa anampa kazi za ziada. Kitendo hicho kikamkasirisha au kikamtia chuki, wivu huyu waziri mkuu. Akaanza unafiki sasa. Akawa akija kwa mfalme anajifanya rafiki, anaongea naye mambo mazuri sana. Akienda kwa naibu waziri anajifanya rafiki, anaongea naye mambo mazuri sana. Lakini katika mazungumzo yake alikuwa ya huku si ya huku na ya huku si ya huku. Akipewa ya huku, akifika njiani anayageuza, yanafika vingine huku. Akichukua ya huku, akifika njiani anayageuza, yanakwenda kivingine huko. Sasa siku moja yule bwana akaenda kwa mfalme ambaye ni waziri mkuu. Akaenda kwa mfalme. Alipokwenda kwa mfalme, akaenda kumtengenezea fitna waziri mdogo, naibu waziri. Akamwambia mfalme, we una habari? Mfalme akasema hapana, mimi habari sina. Akasema bwana, naibu waziri anakusema vibaya. Naibu waziri huyu anakusema vibaya kwamba wewe mfalme, mdomo wako unanuka harufu mbaya. Ameshawatangazia watu vijijini, katika miji tofauti, na hata hapa mjini habari hizo zimeshafika. Mimi ni kipenzi chako, nimekuletea taarifa. Uongo, si kweli, lakini anatengeneza.
Akamwambia nenda kamlete naibu waziri aje ajibu mashtaka. Angalia wanafiki walivyo. Anatoka kwa mfalme, anafika kwa naibu waziri, anamsalimia, anacheka naye, wanapiga story. Aya bwana we, mimi nahisi njaa, tupite mgawani tukale. Anamvuta mgawani, akaweka oda ya vitunguu saumu. Wakapekenya, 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 wakashiba. Haya bwana, basi tushamaliza kushiba, hebu twende ikulu mara moja, nahisi mfalme anakuhitaji. Yaani eti nahisi mfalme anakuhitaji. Alitakiwa tu aende moja kwa moja, bwana, kuna oda, mfalme anakuita. Lakini akamzungusha kona, akampeleka kwenye chakula, wakala vitunguu saumu. Walipofika kwa mfalme, yule naibu waziri alipokaa kando na mfalme katika kuzungumza, akaziba mdomo wake. Akaziba mdomo wake. Akiulizwa swali anajibu huku mdomo wake ameziba. Akiulizwa swali anajibu ameziba mdomo. Kadhalika akiongea yeye anaongea ameziba mdomo. Mfalme akaamini moja kwa moja kwamba ni kweli, kumbe huyu jamaa ananisema mimi nanuka mdomo. Tufanyeje? Sasa kwa kuwa huyu naibu waziri ni kipenzi cha watu, anapendwa sana kutokana na utendaji kazi wake, siwezi kumuua hadharani, taharuki itaibuka, wananchi watachachamaa, amani itatoweka. Kwa kuepusha uvunjifu wa amani, mimi nitamuua kidesign. Akaandika barua, akaandika barua, akaandika barua, akaandika barua, akaikunja kwenye bahasha, akamwita naibu waziri, akamwambia naibu waziri, peleka barua hii kwenye kambi la jeshi, usiondoke hapo, subiri majibu uniletee. Naibu waziri akachukua bahasha, ameishikilia mkononi, anatoka nayo, apande farasi aende kwenye kambi la jeshi. Alipofika mlangoni kwa ikulu akakutana na waziri mkuu. Waziri mkuu hataki naibu waziri awe sana karibu na mfalme, hataki awe anapewa majukumu mara kwa mara, hataki apendwe. Yaani kisha mtengenezea fitna, anataka amalizwe kabisa. Akamwambia, bwana vipi? Lengo lake alikuwa anasubiri asikie humu ndani aishakatwa kichwa. Sasa anashangaa amemuona huyu naibu waziri amekuja na bahasha mkononi, akawa anashangaa, bwana vipi? Hakuna kitu. Mimi nimepewa kazi ya kufanya bwana. Wewe kaa hapa uniulize maswali. Ni kazi gani? Kuna hii barua ya siri. Hii ni barua ya siri. Hafai kujua yeyote. Mfalme ameniambia hii ni barua ya siri, nipeleke jeshini, alafu nisubiri majibu nimletee. Hafai mtu yeyote kugusa. Akasema kama ni barua ya siri na mimi nikishika hii siri nikaifikisha ipasavyo nitapendwa na mfalme. Akasema lete hiyo. Akampokonya hiyo barua, akapanda farasi, akaenda kambi ya jeshi. Alipokwenda kambi ya jeshi akakuta kuna beria, akazuiliwa. Wakaja mahurasi wale walinzi wakafungua, akaingia, akamkuta kamanda huko, akamwambia bwana vipi? Nimepewa barua ya siri na mfalme, hebu isome, nipe majibu sasa hivi. Mfalme anasubiri. Yule kamanda mkuu wa jeshi akasoma barua, akamwangalia waziri mkuu usoni, anasoma anamwangalia, anasoma anamwangalia. Alipomaliza tu akaichana chana hiyo karatasi, akatoa panga lake, chwa, akamkata kichwa. Watu wanashangaa, askari wanashangaa, mbona umemuua kiongozi mkuu, waziri mkuu, kamanda namba 2 wa mfalme, namba 1, kwa nini umemuua? Akasema nimepewa oda ya siri. Mfalme ameandika kwenye barua, yeyote atakaye nikabidhi hii barua ni muue. Sasa mimi ningefanyeje? Na ni oda, mfalme kasema, amenikabidhi mfalme, nimeua. Kafungasha kichwa cha waziri mkuu, kakifunga vizuri, kakirudisha kwa mfalme, kaandika barua, nimekamilisha kazi mheshimiwa. Baada ya muda, ghafla ameletewa mfalme, ameletewa sanduku. Kufungua ni kichwa cha mfalme mkuu.
Yeye ni waziri mkuu. Mfalme kwanza akashtuka, akamuita naibu waziri. Hebu naibu waziri njoo, mbona huyu ameuliwa? Akasema mimi sijui. Haya, wewe niambie, barua niliokupa iko wapi? Barua ulionipa kanipokonya huyo bwana. Mimi nimetoka nataka nipande farasi, akasema yeye ndo anafaa kufanya kazi hiyo kwa sababu ni mkubwa wangu wa kazi. Na mimi nikaona haina haja kugombana na mkubwa wangu wa kazi, nikamwachia hivyo, yeye ndo kapeleka. Kulikoni? Mfalme akamwita naibu waziri ndani, akamsikiliza. Hivi hizi taarifa ambazo unazisikia ni kweli? Zipi? Kwamba wewe unanitangaza mimi nanuka mdomo. Akasema la haula, mimi hapana, mimi siwezi kukudhalilisha, na hata kama ni kweli mfalme, nisingeongea hayo. Mbona waziri mkuu ameniletea taarifa mimi kwamba wewe unanisema vibaya, kwamba mimi nanuka mdomo harufu mbaya, na mimi naamini hiyo siku tukiongea na wewe ulikuwa unaziba mdomo. Kwa nini ulifanya hivyo? Akasema, mheshimiwa, mimi nafahamu sheria zako, wewe hutaki harufu vitunguu saumu. Mimi nilifuatwa na waziri mkuu akaniambia unaniita, lakini kabla ya kuja huku kanipeleka nyumbani kwake, tukaenda kula vitunguu saumu. Sasa nimekula vitunguu saumu nimeshiba, nikaona nikija kuacha mdomo wangu hivi wazi, nikawa nazungumza na wewe, hiyo harufu itakufikia na ni kero kwako. Nikaogopa harufu ya vitunguu saumu nilivyokula mimi isikufikie wewe, ndo nikawa naziba mdomo. Subhanallah, kumbe huyu bwana alikuwa mnafiki. Alikuwa munafiki na alikuwa akigombanisha watu. Hivyo basi tumuombe Allahu Subhanahu wa Ta'ala atuhifadhi kwanza. Pili, Allahu Subhanahu wa Ta'ala atujalie mwisho mwema. Tatu, Allah asitujalie miongoni mwa wanafiki. Tuseme insha Allah. Tuseme tena insha Allah. Kwa sasa tutastopia hapa katika darasa hii fupi, tuingie katika utaratibu mwingine ili tufanye dua yetu na tuwape ratiba ya mkutano wetu mpaka leo tumefikia wapi. Tuseme inshallah.
Shalba TV, furaha yako ndiyo fahari yetu.